Inatuchukua moja kwa moja hadi katika sehemu ya 108 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Na wewe kama ni shabiki yangu kutokea nje ya TZ, ya nje ya mipaka ya Tanzania, ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 108 Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Hastalık mı var?
Basi Sevda alikuwa anajiuliza ni jinsi gani ataweza kumzugisha tena Ali ili asiweze kwenda huko ambako anakotaka kwenda. Sidhani kama safari hii atafanikiwa tena. Ngoja tuangalie.
Büyük plan gerek
Tunakuja kwa Taka, anaambia kisasi huwa kinahitaji mipango madhubuti.
öğrenince
Kuwa na uvumilivu kidogo. Vumilia kidogo Uygar.
Nedir planın?
Akamwambia una mpango gani?
bilgi yüktür Uygar.
Akamwambia siku zote maarifa sio kama mzigo, huwezi ukayaacha, huwa yanasaidia katika mambo mbalimbali.
Taşımaya kalkış. Yeni gün doğmadan öldüğü haber.
Wewe kuwa mvumilivu. Kabla jua lijazama utapokea habari za kifo cha Ali. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa Uygar. Yaani kwenye hii movie tunawaona watu hatari hatari wengi sana. Lakini kwa upande wangu mimi hakuna mtu hatari kama Uygar. Uygar anacheza na akili ya kila mtu. Ilikuwa ni mida ya dhuhuri, Ali akiwa anapiga swala, yani anaswali. Sevda akafikiria cha kufanya, akaona ngoja aanzishe mambo mengine. Lengo tu ni kumzuia Ali asije akaenda safari yake ambayo anataka kwenda kuonana na Bwana Musa. Basi akatoatoa vitu, anaanza kusogeza lile kochi pembeni. Yaani anatafuta kazi ya kufanya ambayo itamfanya Ali awe busy pamoja na yeye. Ali anamshangaa, binti ana nini leo?
Kolay gelsin.
Vipi?
Hayırdır?
Unatafuta nini?
Allah kabul etsin.
Akamwambia Mwenyezi Mungu anisaidie tu.
Ya ne bakıyorsun Tosun?
Unaniangalia nini? Njoo nisaidie kusukumiza basi. Ilibidi aende.
Sebep?
Nini sababu labda?
Diyorum.
Nataka nibadilishe tu muonekano.
Aşırı sevimsiz.
Nataka viti vikae huku na hii sofa ikae upande mwingine.
Ya durumu kurtarmaya çalış.
Unajua mpangilio muda mwingine unatakiwa ubadilike. Nyumba inatakiwa ionekane vizuri pia.
Anlamadığım
Unajua sijakuelewa.
yapmaya çalışıyorum.
Unamaanisha muonekano upi labda?
Şimdi insanlar hayırlı olsuna
Unajua watu watakuwa wanakuja kila wakati hapa eh? Kwa hiyo itakuwa ni vizuri waone mwanamke jinsi anavyoipamba nyumba.
geleceklerinde.
Si unajua mke tena. Ambia Sevda.
Evlilik oyununa bayağı kaptırdım.
Naona hii ndoa feki imekuchanganya sana eh? Imekuvuruga kabisa.
Bir kere
Akaambia hii ndoa feki kwetu sisi, lakini wengine wanajua hii ndoa ni halisi, lakini ndoa pia haihusiani na mpangilio.
olacak işte.
Nataka tu nyumba ionekane vizuri.
Sen onu bunu bırak da bana yardım et.
Utanisaidia basi, naomba unisaidie.
Ya ederim de sorun.
Akamwambia haiwezekani. Unajua tatizo ni nini? Mimi napenda muonekano huu.
Evin bu hali.
Sitaki ubadilishe.
Ha.
Ah, kumbe
Sevimsiz tekliler dahil.
vitu vingine vitabadilishwa siku nyingine. Kwa hiyo viache vitu kama jinsi ilivyokuwa. Sio kwamba kweli na nia kubadilisha, lengo tu ni kumtafutia Ali kazi ya kufanya asije akaenda huko ambako anakotaka kwenda.
O zaman şey yapalım.
Basi sio mbaya, tukasogeza vile viti pamoja na meza.
Biraz yana mı kay?
Unaonaje? Twende tukabadilishe basi.
Sevda, benim fark.
Ambia Sevda, unajua nashindwa kuelewa kabisa. Kwani shingo yako imeshapona?
Sen bayağı canardın.
Si ilikuwa inauma hiyo?
Ha.
Ah, shingo.
İnanır mısın ben de
Muda mwingine sawa kukwambia, muda mwingine inauma, muda mwingine inapoa, yani nashindwa kuielewa kabisa. Anamwangalia.
ara sıra öyle bir acı giriyor ki.
Maeneo haya huwa yanauma sana, yanauma sana haya maeneo.
Belli.
Akamwambia naona, nimeona.
Ya ben senin için burada ne fedakarlıklar yapıyorum.
Unajua mimi najitolea sana kwa ajili yako, najitolea maisha yangu, lakini hata hujali.
Fedakarlıkların için sağ ol.
Akamwambia asante, lakini iache nyumba kama jinsi ilivyokuwa, usibadilishe chochote kile.
Bırak da olur mu?
Tamam.
Sawa? Basi sawa.
Koltuklar böyle kalsın.
Basi hata sofa tubadilishe.
Perdeleri değiştirelim. Perdelerin rengini değiştirelim. Bence çok güzel. Fedakarlıklar yapıyorum. Senin şu yaptığın imalara bak. Ayıp değil mi?
Fedakar.
Alimwambia asante sana kwa mchango wako wa mawazo, lakini acha nyumba kama jinsi ilivyokuwa, usije ukabadilisha chochote kile. Tumeelewana?
Tamam.
Akamwambia sawa.
Tamam.
Sawa.
Koltuklar böyle kalsın.
Utaki kubadilisha sofa? Unataka zibaki kama zilivyo.
Perdeleri de Perdelerin güzel olur.
Basi mapazia. Unaonaje mapazia tukibadilisha rangi?
Böyle bir ferah.
Tuweke rangi nyingine ambayo inavutia zaidi.
Tamam perde.
Kwa sababu basi sawa sawa, kwa sababu mapazia unayapenda, tubadilishe kitu kingine, mito.
Yeni örtünü mı?
Mito na mashuka tukabadilishe. Yaani anazungumza tu mradi amtafutie kazi ya kufanya. Tunakuja kijiweni, kijiwe cha gahawa. Nakwambia pilot siku hizi amekuwa mtu wa kahawa naye. Hata tunamshangaa tu pilot.
Bizi niye buraya getirdin Allah aşkına?
Hivi kwa nini unileta hapa lakini mchana wote tunakunywa chai kwa nini?
Olmayacak mıyız?
Unajua kama taka anatutafuta.
Onlarla birlikte
Akamwambia Ekrem na watu wengine sio wanamtafuta pia.
çıkar gideriz.
Watatupa taarifa kama wameshamuona. Wewe kunywa chai hapa.
Hoca iyi evlenmiş de.
Mwalimu Ali amemuoa yule binti, lakini yule binti hawaendani kabisa.
İlgili takıda.
Akamwambia kwa hiyo hauna mada nyingine ya kuzungumzia mpaka Mwalimu Ali.
Dedim İlhan abi.
Kwani nimesema kitu gani kibaya brother Ilhan?
Dengi dengine.
Nimesema wale watu hawako sawa.
Vakit namazında dindar bir adam.
Mwalimu Ali ni mtu ambaye anaswali swala tano.
Dünyasıyla
Dunia aliyokuwepo na dunia yule mwanamke ni tofauti, ni vitu viwili tofauti, hawaendani kabisa.
Sen boş ver başkalarını.
Inatakiwa uache dunia ya watu waishi kwenye dunia yao na wewe ishi kwenye dunia yako.
Sen kendi
Acha kufuatilia maisha ya watu. Mzee Ilhan alimwangalia anayezungumza nani? Alikuwa hajaona kama baba mkwe mtarajiwa yuko hapa.
yani
Anazungumza kwamba aache kufuatilia mambo ya watu, aishi katika dunia yake. Si niko sawa mzee? Nilimwambia sawa.
Vallahi onu bunu bilmem. Allah herkese Ali Hoca gibi bir damat.
Yaani kila mtu namuombea aweze kupata mkwe kama vile alivyokuwa Ali. Yaani Ali ni mtu mzuri sana.
Önce siz de gelin.
Yaani natamani kila baba hapa angepata mkwe kama Ali, basi maisha yangekuwa mazuri sana. Mala azana ilikuwa inaita, ilikuwa ni muda wa swala.
Ha, namazdan sonra Neriman
Jamani ni muda wa swala saizi, lakini pia twendeni kwa anti Nermia.
rahmetli.
Unajua amefariki, kwa hiyo twende tukamsomee dua leo. Basi sawa twende.
De gelecekti.
Unajua alikuwa ni mtu mzuri sana.
da gelecek. Çok severdi rahmetli.
Hata binti yangu ataenda kwa sababu alikuwa ni rafiki yake.
Muhterem kadındı vallahi.
Alikuwa anampenda sana. Sasa ndugu yako kasikia kwamba Duygu naye anaenda msikitini kupiga dua ya marehemu, kumsomea kisomo. Kwa pilot tunaenda wapi? Wapi unaenda?
Cami.
Anaenda msikitini? Wapi?
Oğlum cami kaç zamandır sıkılacağız.
Anaenda msikitini, hujasikia? Twenda kuswali. Twende pengine hata tukamwombee baba yetu kule dua nini. Yaani tangu amezaliwa hajawahi kuingia msikitini, lakini leo anataka aende.
Hem bak dinlemiş oluruz.
Ambia tukasome Qur'ani pia na kuisikiliza. Sio mbaya, twende. Pilot ndugu anashangaa. Vedat haamini kabisa yani.
Hadi ya.
Inakuwaje? Yaani pilot akwenda msikitini kweli? Kaanza lini?
Tespit edebildin mi kara kutusunu?
Musa, ushapata hiyo black box ya Takaji? Akamwambia bado, lakini nahisi itakaa sawa.
Bazı şifreli konuşmalarını sen birlikte daha konuş.
Kuna mazungumzo ambayo nimeyapata, lakini kama ungekuja tungefanya pamoja ingekuwa vizuri zaidi. Basi sawa, nakuja sasa hivi. Akaangalia afanye nini hapa. Basi haraka haraka akaja. Ali,
Efendim?
nakusikiliza.
Bizim alışverişe çıkmamız hiçbir şey kalmadı.
Inatakiwa tukafanye shopping.
Tamam sen yap işte.
Tukafanye shopping kwa nini?
Sen yap işte alışverişi. O kadar poşeti nasıl?
Shopping ya vitu mbalimbali ndani vimeanza kuisha. Vitu gani ambavyo vimeisha?
Ne
Mbona nashindwa kuelewa? Akamwambia chukua hii hapa. Akaandaa listi ya vitu ambavyo vimeisha. Sasa shuhudia hiyo listi mwanangu. Anaamua tu kumkomesha. Ikafunguliwa ni mkeka. Yaani mkeka wa maana. Ali mwenyewe anashangaa. Yaani vimeandikwa vitu vingi. Sijui naenda kuhamisha genge, sijui ni supermarket naenda kuhamisha yote.
Pirinç sirkesi, patlıcan reçeli. Damak tadınız epey ilginçmiş Sevda Hanım.
Akamwambia Sevda vitu hivi.
Canım çekiyor işte.
Akamwambia unajua muda mwingine unatakiwa ununue vitu vingi.
Ama bunların çoğunu malum.
Lakini vitu hatuwezi kuvipata sehemu moja. Ya basi vizuri.
Güzel.
Kama tuvipate sehemu moja ndo vizuri.
Biz de
Nataka tuvitafute mpaka tuvipate.
ararız.
Tuzunguke kila sehemu.
Sevda,
Akamwambia Sevda, hivi unajaribu kufanya nini lakini?
sen
Unajua sikuelewi.
Ne yapmaya çalışıyormuşum Ali?
Nini unachojaribu kufanya Ali?
Alışveriş yapmaya çalışıyorum.
Tunaenda kufanya shopping au kuna kingine?
Bu evde bir süreliğine bir
Unajua kwa muda mwingine utakuja kukaa na mke ndani.
niye der?
Kwa hiyo lazima vitu kama hivi viwepo, uanze kuzoea zoea pia. Na basi sawa, twende kwenye shopping.
o zaman
Tamam.
Nakwambia Sevda anampelekesha Ali ile mbaya.
Bekle.
Basi nisubirie kidogo. Sasa tunakuja, wamekuja msikitini. Msikitini ili uingie uswali lazima utie uzu, yani utawadhe.
Ya kurşunu neremiz
Sasa ndugu zako hawawezi kutawaza hata kidogo. Yaani hawajui chochote kile yenye lazima kutawaza.
gelmiş?
Fena mı lan? Ölürsek öbür taraf.
Anaambia tangu hata siku hatujawahi kuingia msikitini, tumekuja kufanya nini? Akamwambia bwana nao hapo.
Sen
Nao tuingie. Hebu oga huko. Anambia kuoga. Vedat kafungulia maji. Hajui cha kufanya ni nini.
Na pilot haijapengine Vedat anajua anataka amuigilizie.
Ya biliyor.
Hajui kile. Akamwambia unajua jinsi ya kutawaza.
İşte elimizi kolumuzu.
Akaambia unanawa mikono, unanawa miguu, unaosha na uso basi.
Ya onun
Akaambia haiwezekani bwana pilot.
Vedat.
Hutaki nini sasa Vedat?
kuralı var.
Fanya kama nilivyokuambia. Hapana, kuna sheria zake.
Bunları da şey yap.
Unaanza sijui masikioni.
Kulak ne alaka lan?
Masikio yamefanya nini?
Bunlara da bir şey yapıyor.
Kitu kama hicho nilisikia kwamba masikio sijui unapandisha maji wapi?
Ya neyse.
Oğlum nesne lan?
Kupandisha maji?
Diyor.
Mbona sikuelewe?
Ya üç parmakla mıydı?
Sijui ni vidole, sijui ni vitatu, sijui ni viwili vile.
Ya biz önce ayaklardan başlayalım.
Lakini ngoja tunani tuanze na miguu. Awe, utaanzaje na miguu?
Biz de geçiniyoruz daha abdest al.
Ya si Waislamu lakini hatujui chochote kile. Waislamu jina tu.
Gidelim bir tane hoca
Pilot, hebu tukamwite mwalimu aje atufundishe hapa.
ne var ne yoksa öğretsin bize.
Sijui tukafanya mambo ambayo sio.
Kaldır.
Nakamwambia sawa.
Sen bizim yeterince günahımız yok. Sen de bizi iyi
Tuna dhambi nyingi sana. Unataka mpaka tumuite mwalimu wa nini?
sen imamdan çıkarıyorsun.
Tuchukue huzo hapa tuingie ndani.
Ya namaz da geçmiştir zaten. Bak güneş de döndü.
Akamwambia na muda wa swala umeshapita saizi, tuondoke tu bana.
Değil mi bu?
Dur lan.
Akamwambia we, unaenda wapi? Unataka kutoroka eh?
Kaçacak.
Tunaingia kuswali hapa.
Oğlum. En azından
Hata kama tuswali saizi tutaswali jioni, lazima tuingie kuswali. Alipoangalia pembeni alimuona Yudavadi. Anajua kabisa Yudavadi anajua kutia uzo. Akamwambia Yudavadi, njoo hapa.
gel buraya.
Basi Yudavadi ilibidi aende.
Oo pilot abi.
Ah, kaka pilot.
Kabul etsin.
Eyvallah. Amin.
Akamwambia shukrani.
Sen bu.
Yudavadi, hivi unajua kutia uzo vizuri wewe?
Biliyorum.
Akamwambia ndio najua. Kweli?
Şurada 7 yaşında Nihat
Hata yule mtoto wa miaka 7 yule unayemuona hapa anajua kutia uzo vizuri kabisa.
kardeşi var.
Ana mdogo wake mwingine ana miaka 5 anajua kutia uzo vizuri kabisa. Yaani mpaka vitoto vidogo vinajua kutia uzo.
Ulan.
Wakaangalia akasema sasa katika eneo hili ni sisi tu hatujui kutia uzo. Sasa tunafanyeje?
Ha.
Nitafanyeje sasa?
Göster bakalım nasıl yapıyor musun?
Umesema unajua kutia uzo vizuri kweli wewe? Nataka nikukague kama kweli unaweza. Hebu tia kwanza uzo hapa. Nione unapatia ama unakosea. Lengo anataka angalie tu. Baada ya sehemu afundishwe, analeta janja janja. Basi akaambia cha kwanza tunaosha mikono.
Önce
Basi na wao wanaosha.
ondan sonra
Baada ya hapo tunaweka maji mdomoni mara tatu, tunasukutua.
burnumuza 3 defa yıkıyoruz.
Baada ya hapo tunapandisha maji puani mara tatu.
Sonra yüzümüzü 3 defa.
Baada ya hapo tunaosha uso wetu mara tatu pia.
Sonra sağ kolumuzu
Baada ya hapo tunaosha mikono yetu mpaka kwenye viwiko vya mikono mara tatu kwa kila mkono.
sonra sol kolumuzu 3 defa dirseğe kadar yıkıyoruz. Sonra başımızı,
Baada ya hapo tunapandisha maji kichwani.
kulaklarımızı,
Unapangusa maji kichwani, then unatumia vidole vidogo kusafisha masikio.
boynumuza mesh ediyoruz.
Na baadaye unapangusa shingo yako.
Derken bir daha göster bak.
Kupangusa shingo? Umefanyaje? Mbona kama sijakuona vizuri? Hujakosea kweli wewe?
Biliyor musun?
Hebu fanya tena nikuone. Unafanya hivi. Lengo lilikuwa ajue tu.
Ne?
Kwambia kumbe hivyo.
Mes mi?
Vipi nimepatia?
Evet budur.
Nimeenda sawa eh? Naye akafanya.
Sonra ayaklarımızı önce sağ ayak.
Akamwambia baada ya hapo unaosha mguu. Tunaanza na mguu wa kulia.
Sonra sol ayağımızı.
Baada ya hapo tunamalizia na mguu wa kushoto.
Bu kadar.
Kaambia ni hivyo tu.
Doğru alabildim mi?
Vipi nimepatia kaka pilot au nimekosea?
Aferin lan Hüdayi.
Umefanya vizuri sana Yudavadi. Kumbe unajua.
Sınavını geçtim.
Nilikuwa nataka nikuangalie tu umepass mtihani ambao nimekupa.
Böyle elini şöyle yapsam daha
Lakini umekosea kitu kimoja hivi. Hii mikono naona kama vile ulikuwa umeitoa nje sana.
Yeri be.
Akamwambia hebu acha upuuzi, wewe unajua nini? Umeshajifunza hapa inatosha. Basi na hapo inatukamilishia sehemu ya 108 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 109 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.